Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Basi imempendeza Mungu katika hili somo la 8 katika mafundisho ya bure ya Biblia katika ushirika ambao Mungu ameuchagua wa Africa Repent Kenya na pia Africa Repent Tanzania. So ni vyema tuamini, tuombe kabla hatujaangalia hili somo la 8. E Mtakatifu wa Israeli, Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, imekupendeza somo hili la 8 Bwana, kwa neema na rehema zako Bwana za kipekee Bwana, tupate kushiriki kuunganika mahali hapa Bwana, kusikia kutoka kwa kiti chako Bwana cha enzi, kama vile maji ya uzima yanayobubujika kutoka katika kiti chako cha enzi Bwana, yakishuka Bwana hata katika mti wa uzima Bwana. Tunaomba e Mungu tusaidie, tufungue macho yetu Bwana, tufungue akili zetu Bwana, tufungue Bwana vyote ambavyo Bwana vinahitaji kufunguliwa katika mioyo yetu Bwana, ili tuweze kupokea baraka na hata utajiri wote wa mbinguni Bwana. Mungu asante kwa sababu tunapozidi kuendelea kuangalia maisha ya Abrahamu, tukizidi kujifunza imani katika Abrahamu Bwana, Mungu tuomba utusaidie Bwana iweze kuendana pia hata na mioyo yetu Bwana, tuweze kupractice, tuweze kufanyia mazoezi Mungu kile ambacho Bwana tumekuwa tukikisikia kutoka kwako Mtakatifu wa Israeli. Mungu, mwanadamu si kitu, mwanadamu ni funza ni buu, ila tu Kristo akiwa ndani yake Bwana ndio anakuwa chombo kinachofaa kutumika Bwana. Mungu tuoshe, tusafishe, tutakase tena na tena Bwana kupitia damu ya Yesu Kristo Bwana. Mungu, wale ambao hawajapata wokovu Bwana, neno ukawapatia ufunuo Bwana kupitia neno utakalolinena mahali hapa kwa maandiko yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Mungu, wale ambao wameokoka, neno ukaonyesha Bwana, baada ya kuhesabiwa haki ni kuendelea kutembea katika njia za haki. Baada ya kuhesabiwa haki Bwana bure kupitia imani Bwana, kwa kuamini Bwana, basi mwanadamu Bwana ana jukumu la kuendelea kutembea katika haki mpaka mwisho atakapokuja Bwana wetu ambaye ni Yesu Kristo Bwana. Mungu, tufungue macho Bwana, tufungue akili Bwana, tuchunguze maisha ya Abraham kupitia rehema na Roho Mtakatifu uliyotupatia. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tukiamini.
Amen.
Amen. Sawa sawa. So hili ni somo la 8 kwa neema ya Mungu. Tunaendelea. Tutasoma kwanza Mathayo 1 mstari wake ni wa kwanza na wa pili.
Mathayo Mtakatifu.
Dada karibu.
Mathayo Mtakatifu 1 mstari wa kwanza na wa pili. Habari za ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Abrahamu. Abrahamu akamzaa Isaki, Isaki akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake.
Ya, mpaka hapo ni sawa. Bado tunaangalia maisha ya Abraham. Nakumbuka tukiangalia Abraham akimzaa Isaka. Leo bado tunaangalia maisha ya Abraham. Tunaona jinsi Abraham alipohesabiwa haki, Abraham alipomwamini Mungu kwa imani bila kutenda chochote, baada ya Mungu kumhubiria kwa muda mrefu sana. Tunaona Abraham alipomwamini Mungu, maandiko yanasema Mungu alimhesabia Abraham kuwa haki. So Abraham alipopata haki, na mwanadamu yote anapohesabiwa haki kwa njia ya imani, basi ile haki aliyohesabiwa inafaa itoe matendo. Hiyo haki isipotoa matendo, hiyo imani maandiko anasema imekufa. So Abraham amehesabiwa haki na Mungu, na akiwa kweli amehesabiwa haki, lazima tutaangalia kile ambacho amehesabiwa ndani, lazima kitoke nje. Nakumbuka Mungu akinifundisha haya nilipokuwa katika Injili ambao inaamini kwamba ukisamehewa umesamehewa milele, hata ukiishi maisha gani machafu, we bora umekiri utakatifu na ukaamini, basi we ni mtakatifu milele. Lakini baadaye Mungu akanifundisha haya nilipokuwa naelewa kwamba kumbe ile injili ilikuwa iko sawa, kwamba mtu akishapokea utakatifu ndani ya moyo wake, kile ambacho kinafaa kiwe kinatoka, inafaa iwe matendo ya haki. So nikawa naelewa hivyo. Sasa kupitia hiyo njia ndio Mungu alikuwa ameniokoa. Hakuniokoa nikiwa kule. Cha ajabu na cha kushangaza ni mtoto wa kwanza tulipopata mimi na mke wangu, nilipokuwa katika chumba kimoja, Mke wangu akiwa hospitali, Mungu akanizungumzia, akaniambia mtoto muite utakatifu, muite holiness. Hata sikuwa najua mbona huyu mtoto aitwe utakatifu, hata sikuwa najua sana maneno haya, lakini nikasikia kwa moyo nikizungumziwa huyu mtoto. Basi nikamwambia mke wangu, huyu mtoto ataitwa utakatifu, Mungu amenizungumzia. So huyu mtoto alipoitwa utakatifu, nikaanza kuelewa mambo mingi sana. Pia kuna Wakristo ambao Mungu aliwaleta wakaanza kufafanua mambo mingi sana katika njia ya wokovu. Mtoto wa pili, mke wangu alipokuwa mjamzito pia Mungu akanizungumzia huyu mtoto anafaa aitwe haki. Mke wangu alikuwa hajaokoka, mimi nilikuwa nimeokoka, lakini ilikuwa nimepokea utakatifu. Alafu nilikuwa naanza kuamini kwamba ukishapokea utakatifu lazima yale matendo yawe ya haki. Mke wangu alipojifungua kwa neema ya Mungu, cha kushangaza ni ile tarehe huyu mtoto wa kwanza aliyozaliwa ni tarehe hiyo hiyo, tarehe 22, wote tarehe 22. Yale masaa huyu wa kwanza alizaliwa ni yale yale huyu mwingine pia alizaliwa. Ile siku ambayo huyu alizaliwa ni ile ile huyu alizaliwa. Unaona? So nikawa naelewa Mungu akawa hafundishi tu watu wake, yani ukipokea utakatifu hatufundishi tu sisi, lakini Mungu alikuwa anafundisha mpaka mahali nilikuwa, kwa sababu Mungu alizidi kuwashuhudia na ikawa imani kuu ndani ya moyo wangu, na hata ikawa imani kwa wale ambao waliweza kusikia na kuona hilo tokeo kwamba Mungu akishakufanya mtakatifu, kila ambacho kinafaa kitoke ni haki, yani ni matendo maadilifu. So nikawa Mungu alikuwa anazungumza pia kuhusiana na haya, nikawa naangalia maisha ya Abraham, alafu naangalia venye Mungu ni mwaminifu, kwa sababu tarehe ya huyu mtoto wa kwanza alitoa utakatifu. Ukishapokea utakatifu, Mungu anataka haki ionekane. Nikawa naelewa Injili si kwa kitabu tu, licha kwa ikawa ni zaidi ya kitabu. Na pia leo pia tukiangalia maisha ya Abraham, Mungu anataka uone na mtazamo huo. Abraham akimwamini Mungu, Abraham atahesabiwa haki. Abraham akishahesabiwa haki iko ndani ya moyo kwa njia ya imani. Hiyo haki lazima itoe matendo ya haki nje. Vile vile mwanadamu akipokea utakatifu kwa imani kwamba Yesu ametolewa, dhambi zake zimeoshwa kwa mwili wa Yesu Kristo na kwa kufa kwa Yesu Kristo amefanyika mtakatifu. Akishaamini hivyo kwa moyo, lazima sasa matendo ya haki yaambatane na huo utakatifu. Haya matendo ya haki ndio inaitwa righteousness. Baada ya utakatifu wa moyo, nini kinaonyesha umehesabiwa utakatifu kwa moyo? Haki, matendo ya haki. So nikawa naona ni somo la baraka na namtukuza Mungu, na pia wewe nawe pia uzidi kumtukuza Mungu. So tutamwangalia Abraham, tutaangalia matendo ya Abraham. Abraham alipohesabiwa haki katika Mwanzo 15 mstari wa 6.
Mwanzo 15 mstari wa 6. Abrahamu akamwamini Bwana, naye kwake hili likahesabiwa kuwa haki.
Ya Abraham akamwamini Bwana, alafu kwa sababu Abraham ametenda tendo la imani la kumwamini Bwana, Abraham akahesabiwa haki. Hii ndio haki hatuioni. Hii ndio haki hatuioni. Lakini Abraham ndani ya moyo wake yuko na haki. Nini kitaonyesha kwamba Abraham yuko na haki? Ni kwamba matendo ya haki lazima yaambatane na kile ambacho Abraham amekipokea kwa moyo. Mungu anatufundisha paka anatufundisha na mambo mingi ili uweze kupata full information ama full faith ya kuhusiana na haki na utakatifu na kuhusiana na unapohesabiwa haki lazima mambo yabadilike kwa maisha yako ya kila siku, lazima yabadilike. Si kusema tu Abraham alihesabiwa haki alafu maandiko yanaishia hapo. Mungu anasema Abraham alihesabiwa haki, na baada ya kuhesabiwa haki Mungu anataka tuangalie matendo, inaitwa discernment, tuangalie matendo ya Abrahamu. So tukiangalia hili neno haki kwanza, hili neno haki, haki inamaanisha nini?
Kiangalia Ezekieli 18, unaweza kuanza 20, Ezekieli 18 21 na 22.
Ezekieli 18:21 na 22. Lakini mtu mwovu akiacha dhambi zake zote alizozitenda na kushika amri zangu zote na kufanya lililo haki na sawa, hakika ataishi hata kufa.
Rejelea tena tafadhali.
Ezekieli 18:21. Lakini mtu mwovu akiacha dhambi zake zote alizotenda na kushika amri zangu zote na kufanya lililo haki na sawa, hakika ataishi hata kufa.
Na hivyo ndo Mungu anasema. Mungu anasema mtu akiacha dhambi zake alafu ashike amri ya Mungu na
Lililo haki na sawa.
afanye lililo haki na sawa. So tunaona kuna amri za Mungu alafu kuna haki na sawa. So amri ya Mungu inatokana na neno haki, kwa sababu Mungu anaposema usizini, Mungu anaposema usiibe, Mungu anaposema uheshimu wazazi, so neno haki inatokana na kufanya yaliyo mema. Neno haki inatokana na kutenda yaliyo mema sawa sawa na haki, amri za Mungu. Neno haki inatokana sana na kile ambacho mwanadamu anafanya, kile ambacho mwanadamu anatenda, na imekuwa connected na amri za Mungu. So wakati nikisikia Mungu akiongea kuhusiana na haki katika maandiko, inafaa niende direct kuhusiana na kitu ambacho kinahusiana na amri za Mungu na inahusiana na kutenda hizo amri za Mungu. So ninapoona haki kwa maandiko, nijue haki inatokana na kutenda, ni kutenda nini? Sawasawa na yale mema yaliyo katika amri za Mungu. Usizini, kutokuzini ni haki. Usiibe, kutokuiba ni haki. Waheshimu wazazi wako ni haki hiyo. Usiwe na miungu mengine ni haki hiyo. So mwanadamu akiwa na miungu mengine anaenda kwa njia ambayo si haki, inaitwa kutenda dhambi. Lakini akiwa katika misingi ya kwamba usishuhudie jirani yako uongo, huyu mtu asemi uongo, huyu mtu anatembea katika njia za haki. So haki inatokana hand to hand, inaenda mkono kwa mkono na amri za Mungu, na inaletwa wazi kwamba haki ni kutenda. Si kitu ambacho nitasema naweza tenda maovu alafu niamini nimehesabiwa haki. Naweza vunja amri za Mungu, naamini ni mtakatifu lakini navunja amri za Mungu. Haiendani hivi. Ukishahesabiwa haki ambayo haionekani kwa moyo, Mungu anasema basi utakuwa subjected, utakuwa umejitiisha kwa amri zake. Na utakapokuwa umejitiisha kwa amri zake, kila ambacho itakuwa unatenda katika hizo amri ndio inaitwa haki. So unaweza soma 22.
Ezekieli 18:22. Hakuna kosa lolote alilotenda litakalokumbukwa juu yake, kwa ajili ya mambo ya haki aliyoyatenda ataishi.
Ya kwa ajili ya mambo aliyoyatenda. So haki inatokana na kutenda, mambo ya haki aliyotenda. So kuna kitu ambacho mimi nayafaa tufahamu, kuna haki inayotokana kwa imani na kuna haki inayotokana kwa matendo. Inaitwa imputed righteousness. Abraham amemwamini tu Mungu akahesabiwa haki, inaitwa imputed, hajatenda chochote, akahesabiwa haki kwa imani. Alafu sasa ukiwa na imputed righteousness, yani haki ya kuhesabiwa kwa imani, lazima hiyo haki umehesabiwa kwa imani itoe matendo ya haki. Waelewa? Ndio maana mara kwanza maandiko yanasema Abraham alimwamini Mungu naye akahesabiwa haki bila tendo lolote, inaitwa haki kwa njia ya imani. Alafu sasa ukishapokea haki kwa njia ya imani, hiyo imani ikiwa kweli iko ya kibibilia, itatoa matendo ya haki ambayo ni utiifu kwa amri za Mungu. Endelea.
Ezekieli 18:22.
Hakuna kosa lolote alilotenda litakalokumbukwa juu yake. Kwa ajili ya mambo ya haki aliyotenda ataishi. Mstari wa 23.
Mpaka hapo ni sawa. So haki twaona yatokana na kutenda. Licha ya kuwa tumeongea kwa uwezo wa Mungu, kuna haki kwa njia ya imani, alafu hiyo imani uliyoipokea itatoa matendo ya haki. Lazima izae 100%. Waweza kile ambacho tunakiongelea, tunaweza angalia Yakobo, alafu tutarudi hapo. Acha tuangalie Yakobo 2. Yakobo 2 unaweza soma mstari wa 23.
Yakobo 2 mstari wa 23. Kwa njia hiyo yakatimizwa yale maandiko yasemayo, Abrahamu alimwamini Mungu, akahesabiwa kwake kuwa haki, na akaitwa rafiki wa Mungu.
Abraham alimwamini Mungu, na kwa sababu Abraham amemwamini Mungu bila tendo lolote, Mungu akamhesabia Abraham haki. So hilo ni haki pasipo matendo, haki kwa njia ya imani. Kwa sababu kuna imani Abraham ameamini, alafu kuna haki Mungu amehesabia. So Abraham yuko na haki kwa njia ya imani. Lakini ukisoma mstari wa 21, Yakobo 2:21.
Yakobo 2:21. Je, Abrahamu baba yetu hakuhesabiwa haki kwa kile alichotenda alipomtoa mwanawe Isaka madhabahuni?
So tunaona 23 Abraham anahesabiwa haki kwa njia ya imani. Hiyo imani ambayo amehesabiwa nayo haki iko ndani ya moyo wake. Alafu maandiko yanasema kwamba Abrahamu pia alihesabiwa haki si kwa imani tu ile ya kwanza, lakini hata kwa ile imani aliyoipokea iliendelea kutoa matunda, iliendelea kuzaa matendo ya haki, akawa tayari kumtoa nani? Kumtoa Isaka. Maandiko yanasema alihesabiwa kwa haki pia katika hili tendo. So tunaona ni haki tunapewa kwa imani bila tendo lolote. Alafu tukishapewa hiyo haki, Mungu anasema msafara bado haujaisha. Lazima hiyo haki umeipokea kwa njia ya imani. Hiyo imani ikiwa ni imani ya kibiblia, imani iliyo hai, italeta matunda, itazaa matendo ya haki, na itakuwa pia waendelea kuhesabiwa haki kupitia hayo matendo. Hiyo inakuwa full. Naweza soma 22.
Yakobo 2:22. Unaona jinsi ambavyo imani yake
Unaona jinsi ambavyo imani ya Abrahamu
na matendo yake
na matendo ya Abrahamu
vilikuwa vinatenda kazi pamoja,
vilikuwa vinatenda kazi pamoja,
nayo imani yake ikakamilishwa na kile alichokitenda.
nayo imani yake ikakamilishwa na kile alichokitenda. So mara kwanza Abrahamu amemwamini Mungu bila tendo lolote. Baada ya Mungu kushiriki naye, Mungu kuvunja moyo wake, Mungu kumuonyesha vumbi, Mungu kumuonyesha nyota, moyo wa Abrahamu ukavunjwa, Abrahamu akamwamini Bwana bila kutenda chochote, nayo ikahesabiwa kwake kuwa haki. Akapokea haki ya Mungu ndani ya moyo wake. Lakini maandiko inasema hilo haki ya Abrahamu haijakamilika. Haijakamilika hilo haki. Yakobo kwa uwezo wa Kristo ndani yake anaeleza kwamba Abrahamu alipopokea haki alienda akatenda matendo ya haki kwa kumtoa Isaka, na akazidi kuweka mkazo kwamba haki tunapopokea kwa imani lazima ikamilishwe kwa matendo ya haki. Mstari wa 22.
Yakobo 2 mstari wa 22. Unaona jinsi ambavyo imani yake, matendo yake vilikuwa vinatenda kazi pamoja, nayo imani yake ikakamilishwa na kile alichotenda.
Yeah, imani yake ikakamilishwa inamaanisha alipopokea haki, maandiko yanasema Abrahamu kwa hiyo haki amepokea haijakamilishwa. Lazima kwa uwezo wa Mungu hiyo haki aliyopokea iendelee kutoa matendo ya haki ili ile imani aliyoipokea ipate kukamilishwa.
So natumai kwa uwezo wa Mungu tumeelewa haki ni nini. Acha tuangalie waraka wa kwanza wa Yohana
Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa kwanza.
2:29.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 29.
Ndiyo.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 29. Kama mkijua kuwa
Kama mkijua kuwa
ni mwenye haki,
ni mwenye haki,
kama mkijua kuwa yeye ni mwenye haki,
kama mkijua kuwa yeye ni mwenye haki,
mwajua kwamba kile atendaye, mwajua kwamba kila atendaye haki amezaliwa na yeye.
mwajua kwamba kila atendaye, so haki inatokana na kutenda, kila atendaye haki amezaliwa na yeye. Rejelea tena tafadhali.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:29. Kama mkijua kuwa yeye ni mwenye haki,
Kama mkijua kuwa yeye ni mwenye haki,
mwajua kwamba kila atendaye haki
mwajua kwamba kila atendaye haki
amezaliwa na yeye.
amezaliwa na yeye. So kila mwenye haki lazima atatenda haki. Kila mwenye haki lazima atatenda haki. Abrahamu alihesabiwa haki na tuona Abrahamu alitenda haki. So kila mwenye haki lazima atende. So jina haki inatokana na kutenda, na kutenda hapa inaunganishwa na amri za Mungu kama vile tumeona katika Ezekieli 18 mstari wa 21 na 22. So pia tukiangalia waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 7,
Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 7. Watoto wadogo, mtu yeyote na asiwadanganye. Kila mtu atendaye haki
kila mtu atendaye, tunaona haki inatokana na kutenda. Kila mtu atendaye haki ana haki.
ana haki.
Kila mtu atendaye haki, maandiko yanasema huyo ako na haki.
Kila mtu atendaye haki
Kila mtu atendaye haki ana haki,
ana haki, kama yeye alivyo na haki.
kama vile yeye alivyo na haki. So neno haki inatokana na kutenda, na kutenda inatokana na kutenda amri za Mungu. So mtu anapopokea haki ya Mungu ndani ya moyo wake, haki hiyo kwa uwezo wa Mungu inatoa matendo ya utiifu katika amri za Mungu, matendo ya haki. Hivyo ndio maandiko yanasema. Maandiko haya separate. Itakuwa iko katika stages. Stage ya kwanza, hatua ya kwanza ni kupokea haki kwa njia ya imani. Hiyo haki umepokea kwa hiyo imani ikiwa ndani. Hiyo imani lazima itatoa matendo ya haki. Alafu Mungu anasema huyu mtu amekamilishwa na ile imani. Amekamilishwa. So waweza kuona Abraham alipopokea, acha turudi Genesis 15:6. Waweza ona jinsi Abraham alipopokea imani, alipopokea haki. Zarejelea tena.
Mwanzo 15 mstari wa 6.
Naam.
Abrahamu akamwamini Bwana, naye kwake hili likahesabiwa kuwa haki.
Hatuoni haki ikiingia kwa moyo wa Abrahamu. Lakini maandiko yanasema Abrahamu ametenda tendo kwa uwezo wa Mungu la imani, alionekani. So mwanadamu akihesabiwa haki katika moyo wake, mwanadamu akihesabiwa utakatifu katika moyo wake, kile ambacho kitaonyesha kweli huyu amefanyika mtakatifu ni lazima matendo ya haki yaonekane. Vile vile kwa uwezo wa Mungu, kwa rehema zake, kama hawa watoto wawili ambao Mungu alitupatia. Mtoto wa kwanza tarehe ile ile, siku ile ile, wakati ule ule, kwa uwezo wa Mungu. Huyu mwingine tarehe ile ile, siku ile ile, wasaa yale yale. Mungu anasema ukishapokea utakatifu kwa moyo, ni lazima matendo yako yatakuwa matendo ya haki. Hivyo ndio Mungu anaweka very clear, very clean. Lakini wakati nasema mimi nimeokoka ama mimi ni mtakatifu, wakati matendo yako si ya haki, maandiko yanasema umepotea, maandiko yanasema nimepotea. Hiyo imani imekufa, ifanani na Abrahamu. Na kama imani haifanani na Abrahamu, haiwezi kumzaa Kristo, haiwezi za wokovu.
Na kama haiwezi kumzaa wokovu, basi inamaanisha haujaokoka. Hiyo ni imani ya madevil, imani ya mapepo, ya shetani ibilisi. So ni lazima venye watu wameingia chachu, utajua si lazima uangalie matendo, ni lazima tuangalie matendo. Maanake Mungu anaangalia matendo, maandiko yanaangalia matendo. Ukishapokea haki kwa neema, lazima hiyo haki uliyoipokea, imani ya hiyo haki ilepue matendo. Roho Mtakatifu ako na matunda, ako na matunda. Ukishapokea utakatifu ndani, matunda ya Roho Mtakatifu mpaka yaonekane. Nitasemaje nimeokoka niko na Roho Mtakatifu na hakuna matunda ya Roho Mtakatifu? So tumekuwa tukidanganywa katika hii generation, mambo mingi, chachu nyingi, licha ya watu wanaojua kweli, bado kuna watu wengi sana ambao wamepotea, wengi sana, kiasi ya kwamba ukianza kuhubiri kuhusiana na mimi, kama utajua nimeokoka, kama mwingine utajua haja ameokoka, lazima uangalie mwenendo wake na ushuhuda wake. Watu wengi wana scorn, wanakuambia uko mbali sana, wanakuambia wewe uko mbali, uko kwa sheria wewe, na wakati hicho ndio kipimo halisi. Wakati hicho ndio kipimo cha Abraham, hicho ndio kipimo Mungu anampimia nacho Abraham. Umeamini kwa haki, lazima utoe matunda ya haki. Kama utoe matunda ya haki, Yesu anasema wewe ni mti mbaya, mimi ni mti mbaya, na hiyo imani imekufa. Mitume walipookoka, mitume walipohesabiwa haki, akina Paulo walipohesabiwa haki bila matendo yao. Luka alipohesabiwa haki bila matendo yake. Mtoza ushuru Mathayo alipoitwa tu na Yesu, nifuate, bila tendo lake lolote, kumwamini Yesu Kristo tu, kuitwa na Yesu Kristo, hakufanya chochote Yesu Kristo amwite. Alikuwa muovu, alikuwa mchafu, alikuwa najis. Yesu anakuja anamuita bila tendo lake lolote, anaamini na anahesabiwa haki. Na baadaye tunaona kitabu kinaitwa kitabu cha Matendo. Kwa nini kitabu cha Matendo? Baada ya Injili vitabu vinne, Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Hivi ni vitabu vya Injili. Hii ni gospel book. Gospel inamaanisha Injili ya Yesu Kristo. Ni kumwamini yule Kristo bila tendo lolote, inamaanisha neema. Lakini kitabu next kinafuata ni Matendo ya Mitume. Baada hii imani tumeipokea bila matendo, baada ya kuhesabiwa haki bila matendo, then nini inafuata next? Ni matendo ya kujustify kwamba hawa walipokea haki kwa njia ya imani. Ndio hivyo na Abraham. So Mungu amepanga kila kitu. Ni mimi na wewe kuflow katika mpangilio wake. God is a God of order.
Amen.
So ndio maana pia mbinguni Mungu ako na vitabu viwili. Yuko na kitabu cha uzima, alafu yuko na vitabu vya matendo. Mwanadamu akiokoka bila tendo lake lolote, jina lake linaandikwa katika kitabu cha uzima bila tendo lolote. Alafu sasa amepokea haki ya Mungu ndani yake, amepokea haki ya amepokea Yesu Kristo ndani yake, amepokea amri za Mungu kwa kichwa chake na moyo wake. Sasa vitabu vyake vya matendo vinaanza fresh. Sasa ni atembee katika hiyo haki, iendelee kuandikwa katika vitabu vya matendo. Na akishafufuliwa katika ufufuo wa kwanza mtakatifu, atahukumiwa kwa yale matendo ya Kristo yaliyowekwa ndani yake, yale matendo ya haki aliyotenda ndani ya Kristo, atahukumiwa kwa hayo. Alitembea kwa utakatifu, kwa uaminifu mpaka mwisho, jina lake litapatikana katika kitabu cha uzima. Lakini kama alienda akarudi nyuma kwa mwili, akaendelea kuishi maisha ya mwili, maandiko yanasema jina lake linafutwa. Linafutwa vipi? Kwa yale matendo aliyoyatenda, jina lake linafutwa. Hakutembea katika haki ya nani? Haki ya Yesu Kristo. Jina lake linafutwa. Mwenye haki akiacha haki yake haishi maisha machafu. Nasema hakuna lolote lake litakumbukwa. Anafutiliwa mbali. Akifutiliwa mbali, akifufuliwa, akiamka Yesu anasema sikujui. Niliokoka tarehe fulani, siku fulani, siku fulani. Anaambiwa huku enenda katika haki. Maandiko yanasema katika waraka wa pili wa Yohana 1:9. Yeah, yanasema mtu yeyote anayedumu katika mafundisho ya Kristo, asiyedumu katika mafundisho ya Kristo
Mtu yeyote asiye
Ana Mungu na ana mwana.
hana baba na hana mwana.
baba na
Yeyote anayedumu katika mafundisho ya Kristo ana baba na ana mwana pia. So ni hivyo. So Abrahamu akishapokea haki lazima adumu. Lazima adumu katika matendo haya. Zarejelea mara ya mwisho kusonga mbele.
Mwanzo Mwanzo 15 mstari wa 6.
15:6.
Abrahamu akamwamini Bwana, naye kwake hili likahesabiwa kuwa haki.
Yeah. Ukiangalia Waefeso 2 mstari wa 8, 9, 10.
Waefeso 2 mstari wa 8, 9 na 10. Kwa maana mumeokolewa kwa neema,
Kwa maana mumeokolewa kwa neema,
kwa njia ya imani,
kwa njia ya imani,
wala hili si kwa matendo yenu mema.
wala hili si kwa matendo yenu mema.
Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Hii ni zawadi, hii ni zawadi. Kuhesabiwa haki kwa Abrahamu ni zawadi kutoka kwa Mungu,
Mstari wa 9. Si kwa matendo mtu yeyote asije akajisifu.
si kwa matendo mtu yote asije akajisifu.
Mstari wa 10. Kwa maana sisi ni kazi ya mikono ya Mungu,
Kwa maana sisi ni kazi ya mikono ya Mungu.
tuliumbwa katika Kristo Yesu
Tuliumbwa katika Kristo Yesu
ili tupate kutenda
ili tupate. Tuliumbwa katika Kristo Yesu, tuliokolewa kwa neema bila tendo lolote, kwa njia ya imani, ili tupate kutenda
matendo mema
matendo mema
ambayo Mungu alitangulia kuyaandaa
ambao Mungu alitangulia kabla kwa misingi ya ulimwengu. Mungu hata kabla tupewe wokovu, Mungu alitangulia kuandaa matendo mema
tupate kuishi katika hayo.
tupate kuishi katika hayo. Baada ya Mungu kutupatia wokovu, Mungu anatupatia matendo. Abrahamu akihesabiwa haki, Abraham pia anapewa matendo ya haki ya Mungu. Vile vile mwanadamu akisikiza Injili, Waefeso 2 mstari wa 8, anahesabiwa haki si kwa matendo yake yote, kwa njia ya imani. Baada ya kuhesabiwa haki kwa njia ya imani, next ni kwamba Mungu anasisitiza mstari wa 9, hii haki nimekupatia, sijakupatia na matendo yako. Alafu mstari wa 10 Mungu anachukua matendo yake, matendo ya Kristo, matendo matakatifu ambayo yamewekwa kabla, yametengezwa kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu. Alafu Mungu anayeweka ndani. Mtu amehesabiwa haki bila chochote. Mstari wa 8. Mstari wa 10 Mungu anachukua matendo ambayo yalikuwa kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu. Matendo yalikuwa hata kabla kupokea wokovu. Alafu sasa anachukua haya matendo anaweka ndani yake. Haya matendo yake kwa ndani yake, huyu mtu sasa hana budi kwa utiifu wa Roho Mtakatifu atembee katika hayo matendo. So, elewa zaidi kwamba hata Abrahamu, hata tukiangalia matendo ya Abrahamu sasa, yafaa tujue kwa undani kabisa kwamba ile haki alipewa, hapa tuwe makini, ile haki alipewa kwa njia ya imani, kwa neema. Alafu pia yale matendo pia Abraham amepewa kwa njia nini? Imani kwa neema. Uelewe hiyo point, lakini tafadhali. Abraham amemwamini Mungu. Kwa neema amehesabiwa haki bila matendo yake yoyote. Akishapokea haki kwa neema, Mungu asitop hapo. Mungu anachukua yale matendo ambayo Mungu alitutengezea kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Alafu anayachukua, alafu anampatia nani? Abraham. Ina maana pia Abraham amepewa matendo ya Mungu kwa njia ya neema. Amepewa haki bure kwa kuamini, akahesabiwa haki bure, na pia matendo ya haki Mungu anayachukua anampatia Abraham pia bure. Ina maana Abraham amepewa haki bure na hata amepewa matendo ya haki pia bure. Sasa Abraham akitenda haki haimaanishi kwamba anatenda ndo aingie mbinguni. Bado hiyo matendo amepewa bure kwa njia ya neema, na akiingia mbinguni haingii kwa matendo yake, anaingia kwa njia ya neema, kwa yale matendo ya Mungu aliweka kabla kuweka msingi wa ulimwengu. Na hivyo ndio sisi tunaingia mbinguni. So tutakaposimama katika kitabu cha vitabu vya matendo, bado ni neema. Maana yale atasomwa pale ya haki si yetu, Ni yale Mungu alichukua akaeka ndani yetu pia free. Hiyo ndio kuhesabiwa haki. So kwa ufupi kabisa, hakuna mtu anaingia mbinguni kwa matendo yake mwenyewe.
Amen.
Umeelewa? Hayo matendo ambayo yatakuingiza mbinguni, maandiko yanasema Mungu aliyatengeza kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, kitambo kabisa. Akimchinja mwana kondoo, Mungu anatengeza matendo. Anatengeza matendo yaliandaliwa hata kabla. So tunapewa kitu ambacho kimeandaliwa kabla hata sisi tuweko, hata kabla hata maweko. So naweza sema nimeingia mbinguni kwa matendo yangu? No. Nimeingia mbinguni kwa matendo yaliyoandaliwa kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu, na pia kwa njia ya imani kwa ile kazi ambayo Yesu Kristo amefanya.
Amen.
100% grace.
Amen.
Lakini shetani ni mjanja. Shetani anakuacha uone verse 8, Ephesians 2:8 na uone 9. Alafu ukisikia mtu anahubiri kuhusiana watu kuingia mbinguni lazima watahukumiwa matendo yao, unakataa kabisa. Ni kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu anataka tuelewe, ni kwamba hata hayo matendo umepewa kwa njia ya imani, kwa neema, yani bure. Si matendo yako. Wewe ni utiifu kupitia Roho Mtakatifu. Usimzime Roho, nisimzime Roho. So hiyo ndio Ephesians 2, 8, 9 and 10. Yote ni neema. Lakini sana sana watu tukisoma ile andiko, watu wasoma focus yetu sana, shetani anatudanganya. Focus yetu ni 8 na 9. 8 na 9. Lakini hapa tuelewe pia matendo ya haki tunapewa pia kwa neema.
Amen.
10 tunapewa pia matendo kwa neema.
Amen.
So Mungu anataka nizidi kukumbatia matendo kwa sababu hukupewa wokovu peke yake. Abraham hahesabiwi haki tu peke yake. Abraham anahesabiwa haki na anapewa matendo ya haki ambayo Mungu aliandaa, anampatia Abraham. Anamwambia Abraham, tembea kwa haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yote ni Mungu. So tuwe very keen sana sana katika hii side ya pili ambayo Mungu anaiongelea, matendo ya Abraham na matendo yako pia. Nijue niko na matendo ya Kristo. Na kwa haya matendo ya Kristo naingia mbinguni. So lazima uwe very focused na matendo ya Kristo. Mungu ametufundisha kitu kigeni. Amina. So acha turudi tena Genesis 15:6.
Mwanzo 15 mstari wa 6. Abrahamu akamwamini Bwana,
Abrahamu akamwamini Bwana,
naye kwake hili likahesabiwa kuwa haki.
naye kwake hili likahesabiwa kuwa haki. So Mungu alipompatia Abrahamu haki kwa njia ya neema bure. Ni nini chengine Mungu alimpatia Abrahamu bure?
Na matendo.
Matendo ya haki bure. So Abrahamu akapokea double portion, akapokea vitu viwili. Kwa wokovu wote tunapokea vitu zaidi, lakini Mungu anataka niangalie hivi viwili. Imani, samani, haki bure, alafu tunapokea matendo ya haki pia bure. So hayo ndio Abrahamu amepokea. So acha tuangalie John 8 verse 39.
Yohana Mtakatifu 8 mstari wa 39. Yohana Mtakatifu 8 mstari wa 39. Wakajibu, baba yetu ni Abrahamu. Yesu akawaambia, kama mngekuwa wazao wa Abrahamu, mungefanya mambo aliyofanya Abrahamu.
Yeah. Biblia yako inasema tofauti yani.
Yohana 8 mstari wa 39, maandiko yanasema, wakajibu, baba yetu ni Abrahamu. Yesu akawaambia, kama mngekuwa wazao wa Abrahamu, mngefanya mambo yale aliyofanya Abrahamu.
Yeah, Yesu anawaambia mungekuwa uzao wa Abrahamu, mungefanya mambo ya Abrahamu. Mungekuwa uzao wa Abrahamu, mungefanya mambo ya Abrahamu. Biblia ya Kimombo inaongea kuhusiana na deeds ama works. Labda mngekuwa watoto wa Abraham basi mungeleta works of Abraham. Yaani mungetenda matendo ya Abraham.
So tunapofanyika watoto wa Abraham kupitia Kristo Yesu, ni lazima tutoe matendo ya Abraham. Kama tuna matendo ya Abraham, inamaanisha hatujaunganika na Yesu Kristo kupitia Abraham. Unaweza kusoma hiyo yako pia?
Yohana Mtakatifu 8 mstari wa 39. Akawajibu akawaambia, wakajibu wakamwambia, baba yetu ndiye Abrahamu. Yesu akawaambia, kama mungekuwa watoto wa Abrahamu, mungezitenda kazi zake Abrahamu.
Yeah. Yesu anawaambia mungekuwa watoto wa Abraham, mungezitenda kazi. Mungetenda. Abraham aliamini Mungu akahesabiwa haki. Alafu kwa sababu amehesabiwa haki, akapokea pia haki ya matendo kwa neema. Alafu Abraham akaenenda katika hizo kazi za matendo ya Mungu ambayo amepokea kwa neema. Ndio maana Yesu anasema mungetenda kazi za Abraham, mungetenda matendo ya Abraham, mungefanya mambo ya Abraham. Abraham yuko na matendo, Yesu yuko na matendo.
Amen.
Abraham yuko na matendo, ndio maana Yesu anaongea kuhusiana na matendo ya Abraham. Abraham yuko na matendo, Yesu yuko na matendo. Baada alipopokea imani, haikuishia hapo. Maandiko anasema alipokea pia haki ya matendo ya imani. Alafu Abraham, Yesu anasema akaenenda katika hiyo matendo ya imani ya hiyo haki ambayo amepokea. So hizi vitu haziwi separated. Yesu aseparate Abraham na matendo yake. Anasema mungekuwa watoto wa Abraham, mungekuwa watoto wa imani, mungetoa matendo ya Abraham, mungefanya kazi za Abraham. So watoto wa Abraham wanajulikana kwa kazi ambazo Abraham alifanya. Yesu anashuka chini anaambia nyinyi mnataka kuniua. Wako na chuki ndani ya mioyo yao. Mtu ambaye yuko na chuki si mtoto wa Abraham. Mtu ambaye anatoa mimba si mtoto wa Abraham. Mtu ambaye anafanya masturbation si mtoto wa Abraham, kwa sababu anaua. Na hiyo ndio character, tabia ya watoto ambao sio Abraham. Mungu anasema usiue na matendo ya haki. Tendo la haki inamaanisha kulitii hilo neno na kuenenda katika hiyo amri. So Yesu anaongea kuhusiana na matendo ya Abraham. Yohana pia anaongea kuhusiana na matendo ya Abraham. Yohana, matendo ya Abraham lazima kuwe na toba. Yohana anaambia Mafarisayo, ukiangalia Mathayo 3. So wokovu ni Yesu. Yesu anatambua matendo. Abraham ni imani. Yesu ni wokovu, Abraham ni imani. Imani ambayo ni Yesu inatambua matendo ya imani ambayo ni Abraham. Yesu anatambua matendo ya Abraham. So ukiangalia Yohana pia, Yohana anaashiria toba. Toba. Abraham anaashiria imani. Toba inatambua matendo ya imani. Yohana anatambua matendo ya nani? Ya Abraham. So imani lazima itoe matendo. Imani lazima iwe na toba. Imani ambayo haina toba, huyu mtu hajaokoka. Mtakatifu ambaye ageuki kwa uovu wake, huyu mtu hajawahi kuokoka katika maisha yake. Maanake kama kuna imani ya Abraham, hiyo imani ya Abraham inatambuliwa na Yohana. Yohana ni toba. So kama niko na toba ndani yangu, basi inamaanisha kuna imani ndani. Yohana anaashiria toba, anamtambua Abraham. Abraham anaashiria imani. Sawa? Vile Yesu tumeona Yesu anatambua matendo ya nani? Ya Abraham. Yesu ni wokovu. So wokovu unatambua matendo ya imani. Ndio wokovu. Akisimama Yesu anaambia hawa watu, nyinyi mungekuwa kweli watoto wa Abraham. Wokovu ambia hawa watu, mungekuwa watoto wa Abraham, mungekuwa watoto wa imani, mungetoa matendo ya imani. Wokovu unasema nyinyi si watoto wa Abraham kwa sababu hamtoi matendo ya imani. Yohana anaashiria toba. So mtu ambaye anaamini kwamba ameokoka, anaamini kwamba ni mtoto wa Abraham kupitia Kristo Yesu, lakini hana toba kwa maisha yake. Ukimwambia hii ni uovu, geuka, anakuambia hapana, mimi nimesamehewa milele. Hapana, akiwa rude, akiwa katika ile anapingana na ukweli. Huyu mtu ana imani ya Abraham. Angekuwa na imani ya Abraham, angekuwa na toba. Manake Yohana anaashiria toba, na Yohana anaambia Mafarisayo kwamba nyinyi uzao wa nyoka. Anaambia paka Mungu ako na uwezo wa kuamsha mawe kuyafanya watoto wa nani? Wa Abraham, leteni matunda yapasayo toba. So mtu ambaye ana matunda yanayopasa toba, then huyu si mtoto wa Abrahamu. Abraham kitu alikuwa anapata toba.
Abrahamu anapata toba, anaenda akipata toba, anaenda akipata toba, anaenda akipata toba, anaenda akipata toba, mpaka akaja akaamini. Na Abrahamu alipoendelea bado alikuwa na toba katika maisha yake. Naweza soma Yohana 3 mstari wa 7.
Yohana 3 mstari wa 7, Mathayo 3 mstari wa 7.
Samani, Mathayo 3 mstari wa 7.
Mathayo Mtakatifu 3 mstari wa 7. Lakini alipowaona Mafarisayo na Masadukayo wengi wakija ili kubatizwa, aliwaambia, nyinyi watoto wa nyoka,
Nyinyi watoto wa nyoka,
ni nani aliyewaonya kuikimbia ghadhabu inayokuja?
nani aliyewaonya kuikimbia ghadhabu inayekuja? Yohana ni toba, anaendelea.
Basi zaeni matunda yastahiliyo toba,
Basi zaeni matunda yanayostahili toba. Yaani geukeni kutoka kwa maovu yenu, alafu matunda ya kwamba mmegeuka yaonekane. Endelea.
wala msidhani mnaweza kusemezana,
Wala msidhani mnaweza kusemezana,
sisi tunaye Abrahamu baba yetu.
sisi tunaye Abrahamu baba yetu.
Kwa maana nawaambia kuwa Mungu anaweza kumwinulia Abrahamu watoto
Kwa maana nawaambia kuwa Mungu anaweza kumwinulia Abrahamu watoto
kutoka katika mawe haya.
kutoka kwa mawe haya. Yohana anawaambia kuhusiana hawa watu hawana matendo, hawana matunda ya toba. Anawaambia msijifariji kwamba nyinyi ni watoto wa Abrahamu, kwa sababu kuna kitu kimekosekana kwenu. Mungekuwa watoto wa Abrahamu, mungekuwa na matunda ya toba. Abrahamu alikuwa anaabudu miungu, babake alikuwa anaitwa Tera, alikuwa anaabudu miungu, tuliangalia. Lakini Mungu alipomwita Abrahamu, Abrahamu aliacha miungu, akafuata sauti ya Mungu, akatubu kutoka kwa miungu. So hawa wanasema ni watoto wa Abrahamu. Yohana ambaye anaashiria toba, anaambia mimi nikiangalia nyinyi naona hamuna matunda ya toba, hamjageuka kama Abrahamu alivyogeuka. So watoto wa Abrahamu ni watoto wa imani, na maisha yao ni maisha ya kugeuka katika uovu kila wakati Roho Mtakatifu anakuwa convict sana na uovu. Na hawashindani. Hawashindani. So tunaona wokovu unatambua matendo ya imani. Toba inatambua matendo ya imani. Unaonaje mtu amevaa, umempata amelewa, amekuja kanisani, amesikia neno, ameukunika, amelialia, alafu amerudi tena pale, unamwona bado analewa, alafu anakuambia hapana, mimi ni mtoto wa Abraham, nimetubu. Utakubaliana naye? Utamwambia no, kwa sababu toba inatambulika na wokovu. Toba inatambulika pia na samani. Imani inatambulika na wokovu, na imani inatambulika pia na toba. Yohana anatambua watoto wa Abrahamu kwa sababu watoto wa Abrahamu wanatoa matunda ya toba, wanageuka kwa njia mbaya. So ni hivyo hivyo Yohana hapa anaeleza kwako, anaeleza kwangu. So acha tuangalie Yakobo 2 mstari wa 14.
Yakobo 2 mstari wa 14. Ndugu zangu, yafaa nini ikiwa mtu atadai kuwa anayo imani lakini hana matendo?
Yeah. Nasema ndugu zangu, itamfaa nini? Ina maana Yesu kumwokoa mtu, mtu anaposema niko na imani lakini hana matendo ya Abrahamu, maandiko anasema itamfaa nini? Ina maana hiyo imani haiwezi kumwokoa. Hiyo imani haiwezi muingiza paradiso kwa sababu ni imani iliyokufa. Niko na imani, sina matendo, itakufaa nini? Ni kama wale Mafarisayo Yesu Kristo alikuwa anawaambia. Anaambia nyinyi mungekuwa watoto wa Abrahamu, mungekuwa watoto wa imani, mungekuwa na imani, mungetoa matendo ya Abrahamu. Ndio hapo. So acha tuangalie 17.
Yakobo 2:17. Vivyo hivyo imani peke yake kama haikuambatana na matendo
Yeah, hivyo hivyo imani peke yake kama haijaambatana na matendo, maandiko anasema imekufa.
imekufa.
Imani isipoambatana na matendo, maandiko anasema hapo hakuna imani, imekufa dead. Ni sawa na mtu bado amekufa kwa dhambi zake. Maana kwa Efeso inasema hivyo, Efeso 2 mstari wa kwanza na wa pili, kwamba huko nyuma ilikuwa tumekufa katika dhambi na makosa. Na kama niko na imani, maandiko yanasema hiyo imani imekufa. Ina maana bado asili yangu na yako imekufa pale pale kwa dhambi na makosa. Kwa sababu gani? Imani yako imekosa matendo.
Yesu anaweka very clear. Mungekuwa watoto wa Abrahamu, mungezitenda kazi za Abrahamu. Mungekuwa na imani, mungetenda kazi za imani. So hakuna kitu kama imani, nimemwamini Yesu, faith alone. Nimemwamini Yesu, faith alone mara kwanza. Baada ya hapo lazima iambatane na zile kazi ambazo Mungu ameweka ndani yako na ndani yangu bila matendo yoyote. So hiyo faith alone itende hizi kazi ambazo Mungu ameweka na matunda yaonekane. Ndio ijulikane mtu aliokolewa na imani peke yake. Halafu ile imani peke yake sasa, kwa sababu hizi kazi tunaziona ni kazi za ile imani. Hivyo ndio Mungu anaongelea. So mwanadamu ni tuzidi kushuka na tusome, alafu tumwachie Mungu yote. Ni wazi kumbe hakuna tendo ambalo mimi nitalifanya kama umeokoka. Matendo tayari yamekuwa ndani yako. Sasa ni Roho Mtakatifu na amri za Mungu ndani zitende. Kujiachilia. Imani bila matendo imekufa. Imani ya kweli lazima itatoa matendo.
Amen.
Imani ya kweli lazima itatoa matendo. Na kama imani imekufa, tutajuaje? Hatutaona matendo ya Abrahamu, hatutaona matunda ya Roho Mtakatifu. So unaweza kusoma mstari wa 17 halafu tusonge mbele 21.
Yakobo 2:17. Vivyo hivyo imani peke yake kama haikuambatana na matendo imekufa. Mstari wa 21. Je, Abrahamu baba yetu hakuhesabiwa haki kwa kile alichotenda
Hakuhesabiwa haki kwa kile alichokitenda.
alipomtoa mwanae Isaka madhabahuni?
Alipomtoa mwanawe Isaka madhabahuni, alihesabiwa haki. Hili ni tendo ambalo Mungu aliweka ndani ya Abrahamu. Abrahamu kumtoa Isaka si akili yake. Abrahamu alipookoka, Mungu aliweka tendo la Abrahamu kuja kumtoa Isaka.
Amen.
So hii Abrahamu kumtoa Isaka si Abrahamu anang'ang'ana kushinda katika mwili. Ni Abrahamu alipomwamini Mungu, Mungu alimpatia Abrahamu wokovu wa bure. Alafu Mungu akachukua matendo, tendo hata la kumtoa Isaka, Mungu akalichukua akaliweka ndani ya Abrahamu bure. Abrahamu asifuate mawazo yake sasa, ni asikie sauti ya Mungu na atii kwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Leo mtu akihubiri Injili alafu aekele watu mikono, ameokoka, aliokoka bila tendo. Alafu akiwa anaelekelea watu mikono, watu wanapona, watu wanapona, watu wanapona. Inamaanisha haya matendo ni yake? Si yake. Alipoamini, alipewa wokovu bure. Alafu Mungu akaenda kuchukua zile kazi ambazo Mungu aliziandaa hata kabla Adam aonekane. Mungu akachukua zile kazi, alafu akaja akaziweka ndani yake. Sasa yeye kwa uwezo wa Mungu ni mtiifu katika zile kazi ambazo Mungu aliweka ndani yake. Ndio Abraham. Anaweza kufuata mawazo yake Abraham. Anaweza kukataa, aseme mimi naona sitamtoa Isaka. Anaweza kufuata mawazo yake. Lakini tukiona Abraham ameenda mpaka ameinua kisu, usifikiri Abraham yuko kiroho sana na hili ni tendo lake. Hili ni tendo ambalo Mungu aliliweka ndani yake wakati Abraham aliamini.
Amen.
All true kabisa ni Mungu. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni Mungu. Ndio maana tukizidi kumsoma Abraham tunashtuka mahali kwengine. Anarejelea ule uovu ambaye kabla aokoke aliufanya. Unashindwa hapa alimtoa Isaka, mbona hapa anafanya hivi? Kumbe tayari Mungu ashaweka matendo matakatifu kwa yeye. Ni yeye sasa atupile mawazo yake, atembee katika njia za nani? Za Mungu. Akienda kwa mawazo yake atarudi tena, ataasi. Atamchukua Sara, atamwambia sema wewe ni dadangu kwa Abimeleki. Na huko alifanya kwa nani? Kwa Farao. Baada ya wokovu alifanya kwa Farao, na akiwa ndani ya wokovu alifanya kwa Abimelech. Ni kwa nini hapa alifanya? Ni kwa sababu matendo Mungu asheka ndani yake, lakini anaweza kufata mawazo yake mwenyewe. Alifata mawazo yake.
Amen.
Hiyo ndio pattern Mungu anaweka.
So mwanadamu akifanya la haki, ajue ni tendo lile la haki Mungu ameweka ndani. Akifanya mawazo yake, ajue ameongozwa, ama uovu ajue ameongozwa kwa mawazo yake. So tunaweza maliza na 23 hiyo Yakobo
Yakobo 2 mstari wa 21,
na 24 pia.
23 na 24.
Naam.
Je, Abrahamu baba yetu hakuhesabiwa haki kwa kile alichokitenda kumtoa mwanaye Isaka madhabahuni? 23. Kwa njia hiyo yakatimizwa yale maandiko yasemayo, Abrahamu alimwamini Mungu akahesabiwa kwake kuwa haki, naye akaitwa rafiki wa Mungu. 24. Unaona ya kwamba mtu atahesabiwa haki kwa yale aliyoyatenda, wala si kwa imani peke yake.
Yeah, mtu anahesabiwa haki kwa yale aliyotenda, si kwa imani peke yake. Si katika first kwanza Abraham amemwamini Mungu alafu akahesabiwa haki. Alafu Abraham akaishi maisha ya mwili. Maandiko anasema no, ni lazima alipomwamini Mungu kwa uwezo wa Mungu na yale matendo Mungu ameweka ndani ya Abraham ya haki, ni lazima atii, atembee katika hayo matendo ndio ahesabiwe. Yaitwa final salvation. Initial salvation ile ya kwanza. Mara kwanza Abraham amemwamini Mungu bila tendo lolote. Initial salvation, wokovu wa kwanza. Alafu maandiko anasema hahesabiwi tu haki kwa huo wokovu wa kwanza. Anaambiwa sasa Mungu ameweka matendo ya haki ndani yake, ndani yangu na yako. Sasa tunaambiwa sasa ni lazima tuendelee katika hayo matendo ili tufikie wokovu wa mwisho. Na haya matendo si ya si Abraham, si yako, ni ya Mungu. So ina maana Mungu amekaa ndani ya mwanadamu haki ya kwanza bila matendo, alafu haki ya pili ndani akaweka matendo. Ambao sema mwanadamu yuko full akiokoka anafaa ingie paradiso kwa utiifu wa Roho Mtakatifu. Ndio Abrahamu. Nikiona mema kwa Abrahamu, simuoni Abrahamu, niona zile kazi ambazo Mungu aliziandaa kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu za nani? Za Mungu akiziweka kwa nani? Kwa Abrahamu. Then Abrahamu ataingia mbinguni kwa sababu ya matendo yake ya kumtoa Isaka. Hata hilo tendo la kumtoa Isaka ni la nani? Ni la Mungu. Ni la Mungu. Hata ili tendo la kupeana mwili wake atairiwe ni la nani? Ni la Mungu. Yeye ni utiifu, ni kutii, ni kufa kila siku kwa mawazo yetu na kuingia katika mpangilio na matendo ya Mungu. Ni kufa kila siku. Hiyo ndio spiritual life. Tayari Mungu amekupatia kila kitu ambacho kinafaa kikuingize paradiso. Tayari Mungu amekupatia kila speed governor ya kukata uzinzi, uchafu,
Ufisadi.
ufisadi, kijicho, punyeto, hizo ulevi zote kabisa Mungu ametupatia speed governor ya kuzikataa. Ni sisi kukufa tu kila siku na kuingia katika hayo hiyo pattern ambayo Mungu ameweka ndani yetu na iflow. So tunaweza angalia hilo tendo ambalo Abraham alifanya la kumtoa Isaka, Mwanzo 22:1.
Mwanzo 22.
Ya 1.
Mwanzo 22:1. Baadaye Mungu akamjaribu Abrahamu akamwambia, Abrahamu. Abrahamu akajibu, mimi hapa. Kisha Mungu akamwambia, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee Isaka umpendaye, uende katika nchi ya Moria, toe huko kama sadaka ya kuteketezwa juu ya mlima mojawapo nitakaokuambia. Mstari wa 3. Abrahamu akaamka asubuhi na mapema siku iliyofuata, akamtayarisha punda wake, akawachukua watumishi wake wawili pamoja na Isaka mwanawe. Baada ya kuchanja kuni za kutosha kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka kuelekea mahali Mungu alipokuwa amemwambia.
Sawa, ona Abraham anasikia tu kwa Mungu, alafu haraka anafanya nini? Anatii. Sawa.
Hili tendo la Abrahamu kutii na Abrahamu kwenda sasa kukubaliana na Mungu na anaenda kulitenda. Hili tendo liliwekwa kwa Abrahamu ama likuwekwa?
Yeah.
Liliwekwa lini?
Wakati alipoamini.
Alipoamini Mungu aliweka matendo ya haki. Waelewa? Sasa aliokoka bure na pia akapewa matendo bure.
Amen.
So unaweza soma, unaweza angalia mstari wa 9.
Mwanzo 22 mstari wa 9. Walipofika mahali pale kwa kuwa ameambiwa na Mungu, Abrahamu akajenga madhabahu hapo, akaziweka kuni juu yake, akamfunga Isaka mwanawe na akamlaza kwenye madhabahu juu ya zile kuni. Mstari wa 10.
Yeah.
Kisha akanyoosha mkono wake na akachukua kisu ili amchinje mwanawe.
Yeah, hili ni tendo la nani?
Na Mungu.
Hili tendo ni la Mungu aliliweka kwa Abraham kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu. Waefeso tumesoma Waefeso 2 8 9 10, matendo ya haki yanawekwa. So hili ni tendo la Mungu. Ona ni Abraham anatenda, lakini si tendo la Abraham, ni tendo la Mungu. Abraham anatii matendo ya Mungu. Endelea.
Mstari wa 10. Kisha akanyoosha mkono wake akachukua kisu ili amchinje mwanawe. Lakini malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni, akamwambia, Abrahamu, Abrahamu. Akajibu, mimi hapa. Akamwambia, usimdhuru kijana, wala usimtende jambo lolote. Sasa najua kuwa unamcha Mungu, kwa sababu hukunizuilia mwanao, mwana wako wa pekee.
Yeah. Mpaka hapo ni sawa. Tunaona Abraham anatenda hilo tendo na maandiko yanasema Abraham hakuhesabiwa haki kwa ile imani tu aliyoamini, bali pia alihesabiwa haki katika tendo la kumtoa Isaka. So maandiko yanamaanisha hivi, maandiko yanasema hivi, Mungu hakukuokoa tu, Mungu hakuniokoa tu, mali niliamini Yesu Kristo. Mungu anasema alikuokoa mali ulimwamini Yesu, na mali pia alichukua matendo ya haki akaika ndani yako na ikawa unatembea katika hayo matendo. Waelewa? Abraham hakuhesabiwa haki tu kwa njia ya imani. Inasema hata alipoenda kumtoa Isaka bado alihesabiwa nini? Alihesabiwa haki. Unaona jinsi imani haikamiliki ila pia katika matendo. So tunaona Mungu akimuokoa mwanadamu, Mungu anamuokoa Abrahamu, anaweka tendo la haki bila anaweka haki bila matendo. Abrahamu anapokea haki bila matendo yake. Alafu Mungu anachukua matendo yake, anaweka ndani ya nani? Ndani ya Abrahamu. So maandiko yanasema Mungu amuokoe Abrahamu tu kwa Abrahamu kuamini na kumpatia haki, bali anamuokoa mpaka katika yale matendo ambayo Mungu ameweka ndani yake. Mungu anahesabia mpaka ni wokovu wake.
Amen.
Umeelewa? Yaani Mungu akikuokoa, hasemi tu amekuokoa kwa sababu ulisikiza na ukaamini. Asemi wokovu umeishia hapo. Anasema Abraham aliposikia akapokea imani, haikuishia hapo. Kuna hili tendo la kumtoa nani? Isaka. Paka hili pia lilimfanya ahesabiwe nini? Ahesabiwe haki. Inamaanisha Mungu ndo amempatia Abrahamu wokovu bure, alafu pia akachukua tendo la kumtoa Isaka akampatia pia bure ndani yake. Sasa inasema Mungu amemwokoa Abrahamu kwa imani na pia katika kile ambacho amefanya nini? Amekitenda ambacho ni cha Mungu pia.
Amen.
Umeelewa hiyo yote? Na hivyo ndo Mungu anamaanisha. So akimtoa Isaka ni tendo la nani? La Mungu. Na anahesabiwa haki pia.
Abrahamu anahesabiwa.
Yes. Yes, Abraham anahesabiwa haki pia. Alafu tunaambiwa sile haki aliamini katika Genesis 15:6. Si hiyo tu inamuokoa, si hiyo Yakobo anasema. Yakobo anasema pia hii ya Genesis 22.
Amen.
Na Genesis 15 verse 6, Abraham akamwamini Mungu naye akahesabiwa haki. Inasema haijaisha. Bado kuna kazi Mungu ameweka ndani ya Abraham ya Genesis 22 ya kumtoa Isaka. Hiyo pia iko ndani ya hii. Na hiyo yote ndio inajumuisha kama wokovu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ni kupumzika tu katika kazi ya Mungu na kusoma neno, kufunga na kuzidi kutembea tu. Yaani ni kupumzika kwa kazi za Yesu Kristo, ni kujikana kila siku, ni kufa kila siku, maana kazi zishawekwa, ni kuflow. Ni sawa na ile ninio ya michezo ya watoto, ile ya kuslide iko hivi tayari. Mtoto tu anakaa, alafu ana slide tu. Anashuka tu, anaenda anaenda anaenda, mwisho siku kama inaingia kwa maji, anaingia kwa maji. Ajisukumi, yeye anakaa tu hivi. Alafu yenyewe inafanya nini? Yaani kama train. Tukiokoka ni kama train. Sisi ni train mbovu. Mungu anatuchukua, anatutengeza bure, tunaokoka, anatuchukua anatuweka kwa reli ambayo ni kazi zake, kazi za Yesu Kristo. Alafu anawasha. Sisi kazi yetu ni kutembea katika hiyo reli. Hiyo kazi za nani? Za Yesu Kristo. Sisi ni kama train, train mbovu imeharibika, haina maana. Mungu ameiokota, akaitengeza, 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 akaipa uhai, akaipa wokovu. Alafu akaitengezea rail, train. Sasa anatuchukua sisi tukiokoka, anatuweka katika kazi zake mwenyewe za Yesu Kristo. Alafu anatuambia tembeeni katika hizo. Anatupatia Roho Mtakatifu, anatusukuma mafuta, anatusukuma, anaambia sasa hii train itembee katika hiyo reli. Ndio hivyo na Abraham. So train haitajisifu kwamba mimi nilijitengeza. Okay, Mungu ulinitengeza, lakini kwa kutembea kwa reli mimi ndio nilitembea. Kazi ya kutengeza training ya Mungu na kazi ya kutengeza reli pia na nani? Ni ya Mungu. Hii ndio wokovu. Full as a whole. So watu wengi wanaingia jehanamu kwa sababu shetani anaingia hapa katikati. Huko okolewa na matendo wewe. So hauhitaji kwenda kutenda matendo mazuri. Umezini. Alilipa sasa na hata milele. Umetukana, usijali na hiyo. Umelipiwa sasa na hata milele. Huko okolewa kwa matendo yako. Sasa hata ukiasi, kwani alikuokoa na matendo? Hakuokoa na matendo. Lakini kitu ambacho hatujui ni kwamba tuliokolewa bila matendo na tukaokolewa na matendo ndani yetu, si yetu, lakini ni nani? Ni ya Mungu, na tuwapaswa tutembee kwa hayo matendo, na huo ndio wokovu.
Amen.
Umeelewa? Tumeokolewa bila matendo. Lakini kuna matendo Mungu ameweka ndani yetu. Shetani hataki ujue kuna matendo Mungu ameweka ndani yako na ndani yetu, na lazima tutembee kwa hayo matendo kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu ili tuingie paradiso. Hiyo iko hivyo wapendwa. Ndio maana Mungu ako na vitabu vya matendo. Huko nyuma nilikuwa nashangaa na najiuliza, injili nyingine ilikuwa tunafundishwa, ilikuwa ili swali lilikuwa linanisumbua kwani. Kama tumeokolewa kwa neema Mungu hesabu matendo yetu, mbona kuna vitabu vya matendo juu? Mbona kuna vitabu vya matendo? Mbona Mungu anaandika matendo? Kumbe kuna kitu ambacho shetani alikuwa ameziba, lakini Mungu anazidi kukifungua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Abraham anatenda tendo la kumtoa Isaka. Mungu anapima nini kwa Abrahamu? Ukiangalia kitabu cha Joshua 24 mstari wa 2, Abraham alikuwa anaabudu miungu. Abraham alikuwa anaabudu miungu. Babake Tera alikuwa na miungu, Abraham alikuwa anaabudu miungu. So baada ya Abrahamu kuokoka, Mungu anaangalia moyo wa Abrahamu. Alipompatia Isaka, moyo wa Abrahamu ukawa ni kama umeshift, umeflow kwa Isaka, umeenda kwa Isaka. Sasa Mungu akawa ana test moyo wa Abraham. Je, Abraham yuko na miungu? Abraham yuko na Mungu mwingine? Abraham yuko na sanamu ambayo inaitwa Isaka. Waelewa? Abraham yuko na sanamu ambayo inaitwa Isaka. Kwa sababu hii sanamu, huyu mtu amekuwa akiabudu sanamu. Alikuwa akipenda sanamu. Na sasa Mungu amemtoa. Sasa Mungu anampatia jaribu. Amempatia mtoto ambaye anaitwa Isaka. Moyo wa Abrahamu umeshift kwa Isaka. Hii ni test. Mungu anasema Abrahamu yuko na sanamu ambayo anaitwa Isaka kwa moyo wake, kwa sababu nyuma alikuwa anaabudu miungu. Lakini kwa sababu Mungu aliweka matendo, tendo la kumtoa Isaka ndani ya Abrahamu, Abrahamu anafanya nini? Anashinda. Abrahamu anashinda.
Amen.
Lakini uongo mpendwa, bila matendo ya Mungu kuwa ndani ya Abrahamu, Abrahamu angeshindwa na kungekuwa na vita dhidi ya Sara na Abrahamu, vikali ambazo hujawahi kuona. Vikali ambazo hujawahi kuona. Hakuna mtu anaweza kubali kitu kama hicho bila matendo ya Mungu ndani yetu. Hakuna mwanadamu anaweza kubali, nimekamia kamia iwe hivi.
Na Sara 90, unafikiri Sara angefanya nini? Sara angewahi kubali? Hiyo haingewezekana kabisa, wangefeli, wangesema hapana. So hii inamaanisha yale matendo ya Mungu ya haki ya kushinda yaliyokuwa ndani ya Abraham, Abraham ndo akafanya nini? Akaweza kushinda katika ile imani aliyoipokea katika wokovu kwanza. Siamini. Mimi siamini. Mimi sijiamini hata hivyo. Ila tu lile tendo la Mungu ndio likitendeka ndio nasema hili ni tendo la Mungu. Mungu ndio ametenda hapa. So inaleta wazi kwamba Abraham alishinda, hakuwa na sanamu. Saa zingine katika maisha Mungu anaweza ruhusu ujaribiwe. Inaweza kuwa huku kabla uokoke ulikuwa na mambo fulani unayafanya. Alafu ukaokoka. Alafu Mungu akataka pia kuona moyo wako ama moyo wangu. Ambie huyu bado yuko na ile tabia ya kule. Anaruhusu tu ujaribiwe. Anaruhusu. Licha kuwa jaribiwi katika uovu kama Abraham, lakini kama alifanya kwa Abraham, unafikiri kwako hawezi kufanya na kwangu? Anafanya, alifanya kwa Yesu Kristo. Hawezi kufanya kwako? Fanya, wewe si special, mimi si special. Ni tudumu kama Abraham alivyodumu, akashinda. Kule alikuwa anaabudu miungu na akafuata sauti ya Mungu kwamba hakufai kuwa miungu ndani ya moyo wake. Na Mungu akawa mmoja tu, Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo, akamtoa mwanae Isaka. So niangalie ni kitu gani kule nilikuwa nakipenda sana sana. Inaweza kuwa hata kama ni talanta, ulikuwa mwanamuziki, alafu umeokoka, unafaa uache huo uchafu, alafu nakutajaribu. So hayo yako. Unaweza kuwa na mpenzi, hamjaoana, mlikuwa mnazini pamoja, alafu unakuta umeokoka sasa, unakuta lile jaribu liko pale linakuja ni jaribu, yafaa ulishinde. Yafaa ulishinde. Yafaa uendelee kutembea katika hizo kazi ambazo Mungu ameweka ndani yako. Usizini, iko ndani yako tayari. So hilo ni tendo ambalo Abraham alishinda. Abraham baada ya kufanya hivyo aliitwa rafiki ya Mungu. Acha tuangalie Yakobo. Yakobo 2.
Yakobo 2 mstari wa 23.
Naam.
Yakobo 2 mstari wa 23. Kwa njia hiyo yakatimizwa yale maandiko yasemayo, Abrahamu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa haki,
Abraham alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa haki,
naye akaitwa rafiki wa Mungu.
naye akaitwa mwenye haki. Yoyote huwa anaitwa rafiki ya Mungu. Mtu akihesabiwa haki huwa anaitwa rafiki wa Mungu. Mungu anasema nimepata rafiki. So Abraham alipomwamini Mungu, Abraham alihesabiwa haki, Abraham akawa rafiki ya Mungu. So wezaona penye Mungu akikubali wewe ni rafiki yake, hilo si jambo dogo. Ina maana Mungu atataka aitwe. Mungu atajiita na jina lake. Atajiita na jina lake. Abraham akamwamini Mungu, akahesabiwa haki, alafu akawa rafiki wa Mungu. Mungu anajivuna kabisa akikutana na Musa. Angalia Exodus tafadhali. Ukiangalia Exodus 3 verse 6, Mungu akikutana na Musa anamwambia Musa, mimi ni Mungu wa Abraham. Mungu Abraham ni rafiki ya Mungu. Mungu anamwambia Musa, Mungu anamuintroduce Musa kwa rafiki yake. Mungu anamuintroduce Musa kwa rafiki yake ambaye ni Abraham. Anamwambia Musa, mimi ni Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo. Naweza soma tafadhali?
Kutoka 3 mstari wa 6. Kisha akamwambia, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa aliposikia hayo akafunika uso wake kwa sababu aliogopa kumtazama Mungu.
Yeah. Mungu akikutana na Abraham, samani. Mungu akikutana na Musa, anamwambia Musa, mimi ni Mungu wa babako Abraham. Mungu anajivunia kwa sababu Abraham ni rafiki yake. Je, Mungu anajivunia hivi kwako? Mungu alijivunia Ayubu kwa shetani. Mungu alijivunia Ayubu kwa shetani. Mungu anajivunia wewe. Mtu akifanyika mwenye haki huwa anakuwa rafiki wa Mungu. Ni either umpendeze Mungu, Mungu ajivune na wewe, ama umuudhi Mungu, Mungu akufutilie mbali.
So Mungu anajivuna na Abrahamu, anamwambia Abrahamu, Mungu anakubali. Yeah, Mungu anakubali, anamwambia Musa, mimi ni Mungu wa babako Abrahamu. Ni kwa sababu Abrahamu ni rafiki wa Mungu, ni kwa sababu Abrahamu aliamini na akahesabiwa haki kwa njia ya imani, na kazi za Mungu ziko ndani yake, na Abrahamu akawa mwaminifu katika kazi za Mungu, akawa faithful servant, faithful steward. Mungu anasema mimi ni Mungu wa Abrahamu. Ukiangalia Mungu anarejelea tena hapa. Mungu alikuwa ashamjibu Musa tayari. Musa alikuwa tayari anajua anaongea na nani. Lakini Musa kwa sababu yuko kwa ulimwengu wake pia anamuuliza Mungu tena. Unaweza kuangalia verse 13
Kutoka 3 mstari wa
wa 13.
Kutoka 3 mstari wa 13. Musa akamwambia Mungu, ikiwa nitawaendea Waisraeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakiniuliza, je, jina lake nani? Nitawaambia nini?
Ya Mungu alikuwa ashamwambia verse 6, mimi ni Mungu wa Abraham. Abraham ni rafiki yangu. Hivyo ndio Mungu anasema Abraham ni rafiki yangu. Mimi ni Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo. Tayari Mungu alikuwa ashamjibu Musa. Weza soma 14 na 15.
Mstari wa 14. Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Hivyo ndivyo utakavyowaambia Waisraeli, mimi niko amenituma kwenu. Vile vile Mungu akamwambia Musa, waambie Waisraeli, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu.
Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu.
Hili ndilo jina langu milele.
Hili ndilo jina langu milele. Mimi niko ambaye niko. Mimi ndiye Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Hili ndio jina langu milele. So Mungu anakubali kuitanishwa na Abrahamu kwa sababu Abrahamu ni rafiki yake. Mungu anasema jina lake milele ni Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Milele anasema itwe hivyo. Milele. Hii inapendeza kwa sababu Abrahamu alimwamini Mungu na zile kazi za haki Mungu aliweka ndani yake. Abrahamu alikuwa mwaminifu. Mungu akasema huyu mtu ni rafiki yangu. Huyu mtu ni rafiki yangu. So wezaona venye tunapofanyika wenye haki na tunakuwa rafiki wa Mungu, na venye Abrahamu alikuwa mwaminifu katika kazi za Mungu kiasi kwamba Mungu anasema aitwe na jina lake milele. Aitwe na jina lake milele. Mungu anaweza sema niite Mungu wa Sam. Mungu anaweza sema niite Mungu wa Peter. Mungu anaweza jivunia akasema niite Mungu wa Ann.
Hili ndilo jina langu milele,
Hili ndilo jina langu milele,
jina ambalo mtaniabudu kwalo kutoka kizazi hadi kizazi.
jina ambalo mtaniabudu kwalo katika kizazi hadi kizazi. So tukiangalia Waibrania pia, na Mungu hakuwa na haya. Waibrania 11 mstari wa 6. Mungu anajua Abraham ni rafiki yake na Mungu ana aibu akiitwa Mungu wa Abraham, si leo na kesho, milele na milele, si kizazi hiki na kile chengine, lakini kizazi padi kizazi. Mungu haoni aibu.
Waebrania
11 16 16.
11 mstari wa 6. Waebrania 11 mstari wa 16. Lakini badala yake wanatamani nchi iliyo bora zaidi, yaani nchi ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni aibu kuitwa Mungu wao, kwa kuwa amekwisha kuandaa mji kwa ajili yao.
Ya Mungu haoni aibu. Ilikuwa inaongea kuhusiana na Abraham. Ukishuka chini 17, Mungu haoni aibu kuitwa Mungu wao. Mungu haoni aibu kuitwa Mungu wa rafiki yake ambaye ni Abraham. 17.
Mstari wa 17. Kwa imani Abrahamu alipojaribiwa na Mungu,
Kwa imani Abraham alipojaribiwa na Mungu
alimtoa Isaka kuwa dhabihu.
alimtoa Isaka kuwa dhabihu. Abraham ashafanyika rafiki ya Mungu. Mungu haoni aibu kuitwa Mungu wa Abraham. So Mungu alikuwa anaongea kuhusiana na imani ya Abraham. Haoni aibu kuitwa Mungu wa Abraham. Haoni aibu. Ni kwa nini? Ni kwa nini? Na inawezekana kwangu na kwako Mungu asione aibu.
Yesu asione aibu kusimama na kukiri, Mungu huyu ni mwaminifu mbele ya babake na mbele ya malaika zake. Yesu amesema inawezekana kwa kugeuka kutoka kwa njia mbaya na kutembea katika kazi za Yesu Kristo kwa watakatifu kuendelea. Yule atakayeshinda mpaka mwisho, Yesu anasema atakiri jina lake kwa babake. Yule atakayemkiri Yesu Kristo, Yesu atamkiri kwa babake na malaika zake.
Amen.
So inawezekana. Inawezekana. Nisiseme ile Abraham ashachukua nafasi ya Abraham. Yesu anasema inawezekana. Na kwa sababu sisi tuko na maagano mawili na tuko na neema nyingi sana, tunaweza kuishi maisha matakatifu hata zaidi ya Abraham. Maana yake tuko na agano mbili. Abraham hakuwa na agano la kale, hakuwa na agano jipya, right? Katika mikono yake. Sisi tuko na agano jipya, la kale na jipya. Ni commitment ya mtu kwa uwezo wa Mungu, na itagharimu tu ufunuo wa Mungu. Mungu akufunulie zaidi ya venye ulifunuliwa katika wokovu, alafu kila kitu kibadilike kwako.
Amen.
Maombi yako yabadilike, kujitoa kwako kubadilike. Taji ufunuo. Na ufunuo Mungu anataka kumpatia kila mtu. Pia unaweza soma. So, kwa sababu Mungu, Abraham amemwamini Mungu, ametembea kwa njia zake, Abraham akawa rafiki ya Mungu, Mungu akawa anamtembelea rafiki yake. Mungu anaacha mbingu, kiti chake cha enzi, yaani anasema acha nishuke kule chini, nende nikamtembelee rafiki yangu Abraham. Anaacha kiti cha enzi, anakuja chini, anashuka, anavaa mwili, anashuka, anakaa chini ya mti, wanamdiscuss Abraham, Abraham anakuja, Mungu anachukua miguu yake, anampatia Abraham rafiki yake. Abraham anaiosha, Abraham anaosha, Abraham anawatengezea chakula, mikono anatengeza kwa mikono ya Sara na wakazi wake, alafu anamletea Mungu. Mungu anakula kutoka kwa mkono wa Abraham. Mungu anasema huyu ni rafiki yangu. Mungu anashuka kiasi hivi. Na kuna Wakristo wengine wako na tabia chafu kabisa, wana hypocrisy, unafiki wa hali ya juu sana. Mungu anashuka kiasi hivi. Kuna Wakristo ambao wamepungukiwa kiasi ya kwamba hamwezi kula meza moja, hamwezi kusalimiana, hamwezi. Yaani ni unafiki uko tu ndani na ufarisayo. Lakini angalia venye Mungu anashuka. Mungu anavunja hiyo bridge, anavunja hiyo discrimination. Mungu anaivunja kabisa. Kwa baadhi ya watu wakipikia chakula utakula. Ukienda kama kwa slums kule, mwende kuhubiri injili alafu mwalikwe, hata maji ya pale wewe una shaka nayo, wewe hutaki kunywa yale maji. Chakula ukiandaliwa kama uko chini wana yeah. Hata ulipokutana na machokora wengine walienda kuchukua chai wakatuletea, tulikuwa na moyo mzito kunywa hiyo chai. Tulikuwa tunaulizana, chukua wewe kwanza, wewe kunywa kwanza. Tulikuwa na moyo mzito kwa sababu ni chai imekuja na machokora. Sasa tunashindwa hii chai. Tulikuwa na wasiwasi kabisa. So namaanisha ukiwa rafiki ya Mungu, Mungu anajipeana kwako kabisa, licha kuwa haustahili, licha kuwa sistahili, lakini Mungu anajipeana kwako kabisa. Angalia Genesis 18.
Mwanzo 18.
Naweza anza mstari wa kwanza.
Mwanzo 18 mstari wa kwanza. Bwana akamtokea Abrahamu karibu na mialoni ya Mamre wakati alipokuwa ameketi kwenye ingilio la hema lake wakati wa adhuhuri. Abrahamu akainua macho yake akaona watu watatu wamesimama karibu naye. Alipowaona aliharakisha kutoka kwenye ingilio la hema lake kuwaalika na kuwashujudia hadi nchi.
Endelea.
Akasema, kama nimepata kibali machoni penyu, ee Bwana wangu, usimpite mtumishi wako.
4.
Acha yaletwe maji kidogo,
Wacha aletwe maji kidogo.
kisha nyinyi nyote mnawe miguu yenu
Nyinyi nyote munawe miguu yenu. Abrahamu aoshe miguu ya Mungu. Waona? Ni Mungu, yes, 18 verse 1 imeandikwa na capital, Bwana na capital ni Mungu. So wacha maji yaletwe, alafu Abrahamu aoshe miguu ya Mungu na wale wengine wawili. Endelea.
na mpumzike chini ya mti huu.
Na mpumzike Abrahamu na Mungu, upumzike chini ya mti huu.
Niruhusini niwapatie chakula kidogo mle,
Niruhusini niwapatie chakula kidogo mule,
ili mpate nguvu muendelee na safari yenu,
ili mpate nguvu muendelee na safari yenu,
kwa kuwa mmekuja kwa mtumishi wenu.
kwa kuwa mmekuja kwa mtumishi wenu. So Mungu anaruhusu Abrahamu anaenda anakusanya vyakula alafu anamletea Mungu. Huu ni urafiki. Unaweza sema kama ilikuwa adhuhuri, ilikuwa ni yeah. Unaweza sema inaweza kuwa ni chakula cha jioni Mungu ameenda kula kwa Abraham, ama kama ni morning hours tunaweza sema ni breakfast Mungu ameenda kula kwa Abraham. Mungu anatoka mbinguni anasema acha nikale breakfast kwa Abraham. Mungu anashuka na watu wawili. Anasema tumtembeleeni Abraham. Hii inapendeza kiasi gani? Inapendeza kiasi gani? Kiasi ya kwamba Musa alipokuwa anaandika hichi kitabu cha Abraham, Musa aliweza kusongezwa. Musa aliweza kusukumwa na akatamani haya maisha Abraham ameishi, kiasi ya kwamba akamwambia Mungu siku moja nataka nione utukufu wako. Alijuaje? Alijuaje Musa? Alipokea wapi imani kwamba anataka muone Mungu? Alipokea kwa Abraham. Musa ndo aliandika hichi kitabu cha Genesis. Musa ndo aliandika story ya Abraham. Musa akawa affected, akaadhirika moyo, akapokea imani kumbe Mungu anaweza acha mbingu na akashuka na tukaonana naye. Aliona na Abraham. Musa akawa na hiyo tamanio. Siku moja Musa anamwambia Mungu, Mungu, ningependa nione utukufu wako. Mungu anamwambia huwezi kuniona sura yangu. Mungu anamwambia okay, ni sawa. Nitakuweka kwa mwamba, alafu nitakuziba macho, alafu nitatoa mkono wangu, alafu utaniona mgongo huko nyuma, lakini utaona uso wangu. Musa ametoa wapi imani? Ameiba wapi hiyo imani? Amepata imani alipokuwa anaandika hiki kitabu. Alikuwa convicted akiandika kitabu cha Genesis. Na hii ndio faith ya Abraham. Na kama maisha ya Abraham Musa aliandika yakamwadhiri kweli, huyu Mungu anashuka kule, anakuja anakula chakula cha mchana ama cha dhuhuri, anakula na Abraham. Abraham anaosha miguu ya Mungu. Abraham ni rafiki wa Mungu. Mungu amejipeana kwa Abraham. Musa anasema mimi pia nataka kukuona. Na mimi pia inafaa iwe hivyo, na mimi niwe hivyo. Niwe na hiyo tamanio. Na utamuona Mungu katika njia nyingi, na tutamuona Mungu katika njia nyingi. Imani huja kwa kusikia. So tuweza angalia Exodus 30, Exodus 33. Ina maana ili somo tunavyosoma linafaa likuadhiri, ikuadhiri, ikutoe kiwango chengine na initoe kiwango chengine, kwa sababu aliyeandika hizi ilimtoa kiwango chengine. Na mimi na wewe tunasikia kwa sababu gani? Mungu anatuhubiria kwa sababu gani? Tunasoma kwa sababu gani? Ni somo tu la kawaida? Hapana. Ni somo lituondoe katika imani, tumekuwa kiwango hiki na sasa tusongee kiwango hiki. Naweza soma Exodus 33, unaweza anza 21 ni sawa.
Kutoka 33.
Unaweza anza 20
Kutoka 33 kuanzia mstari wa 20. Lakini Mungu akasema, hautaweza kuona uso wangu, kwa kuwa hakuna mtu yeyote awezaye kuniona akaishi. 21. Kisha Bwana akasema, kuna mahali karibu nami ambapo unaweza kusimama juu ya mwamba. Utukufu wangu utakapopita, nitakuweka gengeni kwenye mwamba wa kukufunika kwa mkono wangu mpaka nitakapokwisha kupita.
23.
Kisha nitaondoa mkono wangu, nawe utaona mgongo wangu, lakini kamwe uso wangu hautaonekana.
Yeah. Musa alipata wapi imani ya kumwona Mungu? Ni kwa sababu ya Genesis 18. Genesis 18 aliadhirika. Musa hakuchukua jambo la kawaida akiandika hichi kitabu cha hivi vitabu vitano, akisoma mahusiano na imani ya Abrahamu. So Abrahamu pia aliweza kutoa hata tu Genesis 18 anza 4.
Mwanzo 18 mstari wa 4. Acha Yaletwe maji kidogo, kisha nyinyi nyote mnawe miguu yenu na mpumzike chini ya mti huu.
Yeah. Abraham alikuwa anafanya kazi ambayo Yesu anakuja kuifanya. Abraham alikuwa anafanya kazi ambayo Yesu Kristo anakuja kuifanya. Kwa sababu Yesu Kristo alikuwa ndani ya viuno vya nani? Vya Abraham. So kuna kitu ambacho Yesu anakuja kufanya, tayari Abraham consciously anajua anafaa afanye nini. So ukiangalia John 13:5 na 14, Yesu anachukua maji, anaweka kwa hapo kwa beseni na anachukua towel. Alafu anaanza kuosha miguu ya wanafunzi wake. Alafu anaambia, mnaona mimi ni mkuu, Yesu ni mkuu, lakini Yesu ameshuka na akaosha miguu yao. Sasa anasema kuwe na humility, yani unyenyekevu, na pia serving one another, kutumikiana mmoja kwa mwingine. Hiyo ndio Yesu alikuwa anaonyesha hapa. Kuoshana. Ndugu hajatembea vyema, unamrekebisha katika neno. Neno la Mungu ni maji, linamuosha, na zaidi ya yote katika unyenyekevu. Na unapoosha miguu ni uoshwe. Usioshwe miguu sasa usinioshe na Abraham, Mungu alikuwa anamfunulia Abrahamu haya. Abraham tayari anaosha miguu ya Mungu. Kumbe mtoto kutoka kwa viuno vyake anakuja kufanya vivyo hivyo kwa miguu ya wanafunzi wake. Naweza soma
Yohana Mtakatifu 13 mstari wa 13.
13 mstari wa 5 kwanza,
Yohana Mtakatifu 13 mstari wa 5. Kisha akamimina maji kwenye sinia na kuanza kuwanawisha wanafunzi wake miguu na kuikausha kwa kile kitambaa alichokuwa amejifunga kiunoni.
14.
Mstari Yohana Mtakatifu 13 mstari wa 14.
Waweza anza 13 ni sawa.
Yohana Mtakatifu 13 mstari wa 14.
Okay.
Nyinyi mnaniita mimi mwalimu na Bwana,
Nyinyi mnaniita mimi mwalimu na Bwana.
hii ni sawa,
Sawa?
maana ndivyo nilivyo.
Maana ndivyo alivyo.
Kwa hiyo ikiwa mimi niliye Bwana wenu na mwalimu wenu nimewanawisha nyinyi miguu, pia hamna budi kuwanawisha miguu, hamna budi kunawishana miguu nyinyi kwa nyinyi.
Ya, hivyo ndio Abraham alikuwa anafanya. Yesu anasema nimewanawisha miguu. Kumbe kwa Abraham Mungu tayari alikuwa ashampatia ufunuo Abraham, ufunuo wa kuosha miguu, wa kunyenyekea na kuserve, kunyenyekea na kuserve. So kwa ajili ya muda tunaweza angalia ya 18, unaweza angalia mstari wa 10 na unaweza angalia mstari wa 7 ni sawa.
Mwanzo 18 mstari wa 7. Kisha akakimbia kwenda kwenye kundi, akachagua ndama mzuri laini, akampa mtumishi wake ambaye aliharakisha kumtayarisha. Kisha akaleta jibini, maziwa na nyama ya yule ndama iliyoandaliwa, akaviweka mbele ya wageni.
Ya, mpaka hapo ni sawa. Waweza ona Abraham ameenda kuchukua mifugo, alafu anamtolea nani? Anamtolea Bwana. Hii mifugo ambayo Abraham anamtolea Bwana, hii mifugo ambayo Abraham anamtolea Bwana ni ya nani? Ya, ni ya Mungu. Mungu alisema nitakubariki, na akambariki na mali nyingi sana. So Mungu, mwanadamu anapohesabiwa haki ya Mungu ndani yake, anafaa awe mtu ambaye anaserve. Sasa vile ambavyo ni vya Mungu, anafaa awe anamtolea nani? Anamregeshea Mungu. So Abraham anafanya kazi ya kutoa. Abraham anafanya kazi ya kutoa. Anatoa kwa sababu ni Mungu amempatia, alafu anasema huyu ndama, huyu mfugo achinjwe, Alafu apikwe, apewe nani? Apewe Mungu. So Abraham anampatia Mungu kile kilicho chake. So mtu akishaokoka kihesabiwa haki, imani hiyo imemhesabia haki, yafaa itoe matunda kama ya Abrahamu. Anamserve Mungu na vile vyake. Sauti ni ya Mungu, mpatie Mungu sauti yake. Fedha ni ya Mungu, mpatie Mungu fedha yake. Jasho ni ya Mungu, mpatie Mungu jasho lake. Nguvu ni za Mungu, mpatie Mungu nguvu yake. Inakuwa kama sadaka, inakuwa sadaka, si kama sadaka, inakuwa sadaka. So unaona Abraham anachukua vile vilivyo vyake, anatayarisha, alafu anampatia nani? Anamregeshea Mungu. Hii ni thanksgiving kwa ile kazi Mungu amekupatia. Mungu amekupatia Roho Mtakatifu, Mungu amekupatia imani, Mungu amekupatia matendo ya Yesu Kristo, mimi pia. Mungu ametupatia sheria zake katika kichwa chetu na moyo wetu. Mungu ametupatia vingi ambavyo hatuwezi kuhesabu. Hata roho yake ametupatia. So wewe ni kutoa viungo vyako mbele za Mungu. Mimi ni kutoa viungo vyangu mbele za Mungu. Na kila kitu Mungu amekupatia ili userve mwili wa Yesu Kristo. Hiyo ndio kazi Abraham anafanya. So kwa sababu ni somo ambalo Mungu anataka ni refu, itaendelea next time. Ili somo la 8, tutakuwa na somo la 8. Hii ni A, tutakuwa na somo la 8 B. So ni vyema tuamini alafu tuombe. Tutakuja kuendelea. Mungu, asante kwa somo hili. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini.
Amen.
Amina. Unaweza kuomba sana.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya neema na upendeleo umetupatia Bwana. Si jambo la kawaida kupata ufunuo wa namna hii Bwana, ambao umetoka katika kiti chako cha enzi kupitia chombo chako dhaifu Bwana, umetunenea, umenena nasi Bwana. Tusiwe tu Bwana kwa kusikiliza neno, bali tuwe watendaji. Bwana, tupatie Bwana neema Bwana ya kusikia, na tusitegemee mkate tu, bali tutegemee maneno yanayotoka katika kinywa chako, ambayo ndio haya yanatoka katika kiti chako cha enzi Bwana. Tujalie Bwana tuwe kati ya wale ambao Bwana tutasema kwamba unawajua, kama vile ilivyoandikwa Bwana katika maandiko matakatifu kwamba baba yako, mama yako na ndugu zako ni wale wanaolisikia neno la Mungu na kulitenda. Bwana, tujalie neema zaidi Bwana, haki wakati wa kuamini Bwana isiishie hapo, bali haki Bwana ya kutenda, ambao matendo hayo Bwana ni yako na hatupasi kujisifu Bwana, lakini hivyo hivyo Bwana ulivyo Bwana wa huruma na ulivyo wa upendo Bwana, matendo ni yako, lakini unatuhesabia sisi haki Bwana, ukiwa kwenye kiti chako cha enzi.
Bwana. Bwana. Bwana.
Inapendeza sana Bwana. Tujalie Bwana kujitolea, tusijikane, tusikuzuilie wewe Bwana kututumia jinsi tupendavyo. Maana Abrahamu hakujizuilia wewe yale matendo yako ya kumtoa Isaka, alikubali, aliendana Bwana na yale matendo yako uliyokuwa umeweka ndani yake. Kila mmoja wetu umeweka matendo ndani yetu Bwana, na wale ambao utawaokoa Bwana utaweka matendo ndani yao Bwana kupitia mafundisho haya. Bwana, tujalie Bwana hayo matendo tusiyazuilie Bwana, tukubali kuendeshwa katika njia ya unyofu. Tafadhali Bwana, kwa kweli tumeenda kinyume na amri zako Bwana, tusamehe, tujalie neema kwenda na amri zako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen. Sema neema. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Baba yetu, Father what in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Tusamehe.
Give us this day our daily bread. Forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptations, but deliver us from the evil one. For thy is the kingdom, the power, and glory forever and ever. Amen. Sawa.